Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Tunachukua muda huu kwa ufupi ili kuzungumzia bil ikhtisar, yani kwa ufupi masala ambayo yanaambatana na ahkam za sala ya Eid. Ama nukta ya kwanza ambayo tukianzana nayo ni hukumu ya sala ya Eid. Sala ya Eid na hukumu ipi? Naam. Wanazuoni wameikhtilafiana kunako hukumu ya sala ya Eid kwenye kauli zilizokuwa tatu. Kauli ya kwanza ni kauli inayosema kwamba sala ya Eid kuisali ni sunna muakkada, sunnatun muakkada, yani ni sunna iliyokuwa yenye mkazo, ni sunna ya mkazo, haifai Muislamu kuiacha. Kauli ya pili, na hii kauli ya kusema ni sunna yenye mkazo ni madhehebu ya Imamu Malik na Imamu Shafi'i, Allah awarehemu. Na ama kauli ya pili ni kauli ya kusema kwamba ni fardun kifaya. Fardun kifaya. Fardun kifaya maana yake nini? Mfano kwenye mji labda mathalan Buyenzi kuna watu 1000, Waislamu 1000. Waislamu 10 wakasali la Eid inatosha. Wale wengine waliobaki hawapati dhambi. Lakini ikifikia Waislamu wote hawakuisali sala la Eid, basi kila Muislamu anapata dhambi. Kwa fardun kifaya bi maana ni faradhi ya kutosheleza. Wamoja wakisali wanawatoshelezea wengine. Hii pia ni katika madhhabu ya Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi. Na kauli ya tatu ni kauli ya kusema kwamba sala ya Eid ni wajibu kwa kila Muislamu, na ambaye hakuisali anapata dhambi. Ambaye atakuwa hakuisali anapata dhambi. Hii ni madhhabu ya Imamu Abu Hanifa rahimahullah, na pia imepokelewa pia katika riwaya za Imam Ahmad. Bimaana katika mtazamo mwingine wa Imam Ahmad akaona hivyo kwamba ni wajibu, na kadhalika ni moja pia katika kauli ambazo zimepokelewa kwa Imam Shafi'i akiona kwamba ni wajibu. Kwa hiyo ni masala ambayo kuna khilafu kati ya wana wa ilmu. Na hii ya kusema kwamba ni wajibu ndiyo pia mtazamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ndiyo mtazamo wa Imamu Ash-Shawkani, ndiyo mtazamo wa Sheikh Uthaymeen, ndiyo mtazamo wa Sheikh Ibn Baz, ndiyo mtazamo wa Sheikh Al-Albani, ndiyo mtazamo wa Sheikh Muqbil na wengineo. Na sawa na kufuatiliana na dalili na hoja za kila kauli kunako hizi kauli tatu, yale ambayo yanayotudhihirikia kwamba ni yenye nguvu ni kauli ya tatu ya kusema kwamba sala ya Eid ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu, na ambaye hakwenda kusali anapata dhambi. Ambaye hakwenda kusali anapata dhambi. Hayo ndio yanayotudhihirikia sawa na dalili. Kwanza tukitizama Mtume alayhi salatu wasalam alilazimisha Waislamu watoke, aliamrisha wanawake watoke waende kusali sala la Eid kwenye hadithi iliyokuwa sahih, hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam aliamrisha wanawake watoke waende wakasali sala la Eid, hadi akaamrisha na wanawake waliokuwa katika hali yao ya kike watoke waende wakashuhudie kheri, wasisali, waende wakashuhudie kheri ambazo zinazopatikana hiyo siku. Kuna mauidha, takbira.
Bali akalazimisha na mwanamke ambaye hana jilbabi, maana anaweza kaleta hoja, mimi sina jilbabi la kwenda kusalia. Mtume akasema azime avae jilbabi la ndugu yake, avae jilbabi la ndugu yake. Na hapa kuna wanawake wengi ambao wanafanya makosa mengi sana. Mwanamke hakupata nguo ya kwenda kusalia la Idi, maana nguo mpya, anaacha kwenda kusali Idi. Anaacha tu kwenda kusali Idi. Ukimuuliza na kuambia mimi sikupata nguo ya kwenda kusalia la Idi na siwezi kwenda kusali na mimi sikupata nguo. Sasa ya subhanallah, ukitizama ndani ya kabati lake amejaza mavazi kibao, nguo amezijaza, jilbabi zimejaa, ila anaacha kwenda kusali sala la Idi, anakuambia eti kwa sababu hakujaliwa kupata nguo ya kwenda kusalia la Idi, nguo ya mpya. Hadha min ajaib, haya ni katika maajabu makubwa sana. Tuache uzembe, tuache upuuzi. Matendo ambayo tuko nayo hatuyaamini kwamba Allah anayakubali. Hatuna uhakika 100% kwamba yamekubaliwa na Allah. Kumbe tuzidishe ibada za kheri, huenda hizi ibada za kheri zikakuja kutunufaisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akaja mtu akakwambia kwamba sala ya Eid sio wajibu kwa sababu mtu anakwambia sala ya Eid ni sunna, akistadili na hadithi ya yule al-Arabi ambaye amekuja akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na ibada tofauti, mpaka alipofikia katika sala Mtume akamwambia sali sala tano kwa siku. Mtume akamwambia vipi, hakuna la ziada? Mtume akamwambia la illa an tatawwa, hakuna isipokuwa labda ujitolee utake kufanya ibada za sunna, sala za sunna. Wakastadili na hii ya kuonyesha kwamba vile sala za faradhi ni tano tu, sala zilizokuwa za wajibu ni tano peke yazo, wala hakuna la ziada. Lakini hili lipo wazi, zile ni sala ambazo zinatendeka kwa siku, ni sala ambazo zinatendeka kwa siku. Na sala ya Idi haingii katika hii taqyid, haingii katika hiki kigezo, kwa sababu sala ya Idi inapatikana ni mara mbili kwa mwaka. Ni mfano sala ya nadhiri, mtu akiweka nadhiri, nikipata mtoto nitasali rakaa mbili nitasali rakaa mbili nadhiri, nitasali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili ni wajibu, kama ukuzisali unapata dhambi, kama ukuzisali unapata dhambi. Na hakuna mtu anaweza kuja kukwambia kwamba hizo rakaa mbili zinakuwa ni sunna, sala za wajibu ni zile zile tano tu. La, hizi mbili zinakuwa wajibu, kama ukuzisali unapata dhambi. Kwa hiyo na salati la Eid hakadha. Ama na kitu kingine katika mambo ambayo yanafahamika ni kwamba Eid na salati la Eid ikianguka siku ya Ijumaa, sala ya Ijumaa inaanguka. Hili liko wazi, linafahamika, sala ya Ijumaa inaanguka. Lau sala ya Eid ingilikuwa ni sunna, aje sala ya sunna iangushe sala ya faradhi? Mustahil. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo watu waache uzembe, watu waache kupuuzia masala haya ya salatul Eid. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili, kuna adabu fulani ambazo hutendeka wakati mtu anapokwenda kusali. Ni vyema mtu kupambika kwazo, kwanza kupendeza, mtu aoge, avae vazi lake lizuri, aweke manukato, kisha aende kusali sala ya Eid. Adabu ya pili inapendeza, ni sunna kwenye Eid ndogo mtu aende ametumia kitu chochote. Ukipata tende ni bora zaidi, usiendi tu pasina kula, wewe ndio umekula kitu chochote. Kwenye hii ni katika Eid al-Fitr. Ama kwenye Eid al-Adha, ile la Eid kubwa ambayo ni ya kuchinja, inapendeza kwa wale ambao watakaochinja waende pasina kula, ili watakaporejea kitu cha kwanza ambacho wataanza kula iwe ni katika kile kichinjwa chao. Kadhalika sala ya Eid inasaliwa kwenye musalla, kwenye uwanja ambao umeandaliwa kwa ajili ya kusali kwa sala ya Eid, kwa ajili ya kusali sala ya Eid.
Lakini pakiwa udhuru, labda mvua au udhuru mwingine wowote ule wa kisheria, sala ya Eid kasaliwa msikitini, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Lakini al-aslu sala ya Eid inasaliwa kwenye uwanja. Kuna baadhi ya sehemu nakutana sala ya Eid wanasalia msikitini, wanasalia msikitini. Hili ni jambo ambalo halipendezi, ni jambo ambalo halipendezi. Hatuwezi kusema kwamba hawana sala, ila ni jambo ambalo halipendezi, wanakosa fadhila zilizokuwa nyingi. Kadhalika katika mambo mengine ambayo yanapendeza katika adabu zingine za salatul Eid, mtu kama uko karibu na uwanja wa Eid, uko karibu na uwanja wa Eid, watu waende wanatembea kwa miguu, wasipandi kipandwa, waende wanatembea kwa miguu. Inakuwa ni jambo lizuri lenye kupendeza, pia inakuwa ni katika sunna, unapata thawabu kuliko kupanda kipandwa, kama jinsi ilivyokuja kwa Ali alivyosema, mina sunnati an yakhruja ila al-Eid mashia, katika sunna ni mtu kutoka kwenda katika sala ya Eid hali ya kuwa mtu unatembea kwa miguu yako. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na akasema kuwa ni hasan, na akaipokea pia Ibn Majah, lakini kwenye sanadi yake kuna udhaifu, yani kuna udhaifu, bimaana ina udhaifu, lakini kadhalika ina njia zake nyingi ambazo imepokelewa kwazo, njia zote ziko himo na ishkal. Wa maadhalika, ukikusanya njia zote hizi hadithi zinapeana nguvu, zinakuwa zenye kukubalika, na ndio maana Sheikh Al-Albani akaipasisha akasema kuwa ni hasan kwa njia zake, yani ni hadithi inakubaliwa. Ama wakati gani mtu anatoka nyumbani kwake kwenda kwenye msala wa Eid? Hili hakuna dalili ambayo inatuonyesha kwamba muda fulani ndio mtu atoke, hapana. Lakini inatokana na hali za watu. Watu wao sasa ndio wanajua sala inasaliwa saa ngapi, akitoka muda huu atakuwa amewahi hivyo. Katika mambo mengine ambayo yanafaa katika siku ya Eid, wanawake watoke waende wakasali, waende katika uwanja wa Eid, na watoto pia wapelekwe. Na watoto pia wapelekwe. Hata wanawake wakiwa katika hali zao za kike watoke wakwende, lakini wajitahadhari na kusali, wasisali, wakae tu pembeni, washuhudie kheri ambazo zinazofanyika pale, wamkabiri Allah. Maana hakuna tatizo mtu mwenye kuwa katika hedhi kufanya adhkar, takbira za Eid kuzisema na iko katika hali yake ya kike, la basa, hakuna tatizo. Adabu nyingine, kubadilisha tariq, kubadilisha njia. Njia ambayo ulikwenda nayo utakaporudia, pita kwenye njia nyingine. Pita kwenye njia nyingine. Na hiyo imepokelewa katika hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwa akifanya hivyo, akienda na njia hii anarudi na njia nyingine. Ameipokea Imam Tirmidhi na hadithi pia ni sahihi. Ama kwenye masala mengine, ni masala ambayo yafahamike kwamba sala ya Eid ni sala ambayo haina adhana wala iqama. Haina adhana wala iqama. Kwa hiyo inapofika tu wakati wa kusali watu wanasimama wanasali. Kuna kauli ambao unakutana imekithiri kwa waimamu, inapofika wakati wa kusali anasema as-salata jami'atan, sala ya mkusanyiko, yani kana kwamba anawaambia watu simameni tusali, as-salata jami'atan. Ila hili neno pia bado halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali limekuja tu kwa baadhi ya waimamu wamependekeza hivyo ili kuambia watu wasimame kusali. Ukichunguza Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema wanapofika mahala pa kusalia kwenye uwanja, ikafikia wakati wa kusali, basi wanasali bila kutoa adhana wala ikama wala qauli as-salata jamia, wala wasisemi salata jamia. Wa sunnatu an la yuf'ala shay'un min dhalika, na sunna ni kuto kufanya kitu chochote katika hayo tuliyoyataja, adhana, iqama au kusema salatul jamia.
Haya maneno yanapatikana kwenye Zadul Maad ya Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi, mujallid wa kwanza, ukurasa wa 446. Haya, tunakuja katika kipengele kingine, salatul Eid. Sala ya Eid inasaliwaje? Sala ya Eid inasaliwa aje? Hili hapa tutalichambua sawa na madhhabu jinsi alivyo. Maana kuna watu wapo nchi tofauti na madhehebu yapo tofauti. Inavyokwenda ni hivi. Tukianza madhhabu ya Malikia, wanavyosali sala ya Eid, madhhabu ya Malikia. Sala ya Eid ni rakaa mbili. Sala ya Eid ni rakaa mbili. Raka ya kwanza imamu analeta takbiratul ihram, anainua na mikono yake miwili. Baada ya takbiratul ihram analeta zingine takbira saba, yani kwa ujumla zinakuwa takbira nane. Takbiratul ihram pamoja na takbira zingine saba, raka ya kwanza. Ama kwenye raka ya pili imam anatoka chini. Wakati mtu unapoinuka kutoka kwenye sijida unasemaga Allahu Akbar ili usimame raka ya pili. Haya, imamu analeta takbira ya kusimama kwenda raka ya pili bila kuinua mikono. Kwenye raka ya kwanza ameinua mikono, raka ya pili bila kuinua mikono. Kisha analeta zingine takbira tano, yaani zinakuwa ni takbira sita. Hii ni madhhabu ya Malikia. Wale ambao wako katika nchi ambapo wanasali kimadhhabu ya Malikia au madhehebu yao ni Malikia, basi huu ndio mfumo wa kusali sala ya Eid kwenye madhhabu ya Malikia. Raka ya kwanza takbiratul ihram, mikono inainuliwa, kisha zinakuja takbira zingine saba. Raka ya pili ile takbira ya kusimama bila kuinua mikono, kisha zinafuata takbira zingine tano, zinakuwa sita. Haya ni madhhabu ya Malikia. Ama madhhabu ya Abu Hanifa, na hapa madhhabu ya Abu Hanifa watu wanifuate vyema, hususan kwa watu ambao wapo Uturuki, South Africa, India, Mapakistani, Bangladesh, hizi sehemu zote za huku wanifuate vyema. Madhhabu ya Abu Hanifa, sala ya Idi ni takbira mbili. Ni takbira mbili. Ni sala ya Idi ni rakaa mbili, subhanallah, sio takbira mbili, ni rakaa mbili. Raka ya kwanza takbira zipo tatu. Raka ya kwanza takbira zipo tatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pamoja na kuinua mikono kwenye kila takbira. Raka ya pili, yani baada ya hizo takbira tatu, kisha imamu anasoma suratul Fatiha na anasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Raka ya kwanza hiyo, kisha wanakwenda raka ya pili, wanasimama kwenye raka ya pili, imamu anasoma suratul Fatiha na anasoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Baada ya kumaliza hiyo kuisoma Qur'ani, kabla hajaenda kwenye rukuu, anapiga zingine takbira tatu imamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha anafika analeta takbira nyingine ya kwenda kwenye rukuu. Haya madhhabu yaeleweke vyema, madhhabu ya Abu Hanifa yaeleweke vyema. Tunakuja kwenye madhhabu ya Shafi'ia na Hanabila. Hawa wamefanana kwamba sala ya Idi ni rakaa mbili, anatoa takbira kwenye rakaa ya kwanza, yukabiru almusalli fi rak'ati alula sab'a takbirat ghaira takbirati alihram. Yani rakaa ya kwanza panakuja kwanza takbiratul ihram, baada ya takbiratul ihram panafuatia zingine takbira saba, takbira saba.
Na anainua mikono kwenye kila takbira. Anainua mikono kwenye kila takbira. Na unaweka mikono unafunga mkono, bana mkono wa kulia unauweka juu ya mkono wa kusoto kila baada ya takbira. Allahu Akbar, unaweka mikono. Allahu Akbar, wa hivyo yani. Na hizi takbira zote zinafanyika kabla ya a'udhu billahi minash shaitani rajim na kusoma Qur'an. Bi maana ni kabla unaanza takbiratul ihram alafu unafuatisha takbira 7. Kwenye madhhabu ya Shafiia inachukiza mtu kuziacha hizi takbira. Haipashwi kuziacha na kadhalika haipashwi kuzidisha wala kupunguza. Inachukiza, ni makuruhu. Hiyo ni raka ya kwanza. Ama raka ya pili anatoa takbira 5 bila kuweka ile takbira ya kusimama. Bila kuweka ile takbira ya kusimama. Yaani tukihesabiana ile takbira ya kusimama ya kwenda kwenye raka ya pili, tukiiweka emo zinafika zinakuwa ni takbira 6. Zinafika zinakuwa takbira 6. Kwa hiyo ukichunguza madhhabu ya Imam Shafi'i, madhhabu ya Imam Maliki, madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbali yamefanana katika upande wa takbira. Yamefanana katika upande wa takbira. Bimaana raka ya kwanza ni takbiratul ihram alafu zinafuata takbira 7. Raka ya pili ni takbira 5 bila kuweka ile takbira ya kusimama. Lakini madhhabu ya Abu Hanifa tumeona kwamba yenyewe yapo tofauti na yengine madhhabu. Kwa hiyo wako nchi tofauti, hicho kitu wakielewe. Ama tunakuja katika hukumu ya hizo takbira. Vipi ikiwa kwamba mtu akuzileta sala inaharibika? La, sala haiharibiki. Sala yako ipo. Wanazuoni wengi wamesema kwamba takbira ya Eid ni sunna, sala haiharibiki kwa kuto kuleta zile takbira ambazo tumezisema, sawa uache kwa kusudi au kwa kusahau. Tena jumhuru akasema kwamba hata ukiacha kwa kusahau hakuna kuleta sijida tusahau, isipokuwa Abu Hanifa na Imam Maliki Allah warehemu, wao wamesema kwamba vile ukisahau utaleta sijida tusahau. Na jambo lingine ambalo lifahamike kwamba hakuna sunna kabla ya Eid, kabla sala ya Eid au baada ya sala ya Eid. Sala ya Eid haina sala ya sunna kabla yake wala haina sala ya sunna baada yake. Hiyo ifahamike. Ama masala ya mifumo ya kutoa takbira. Mifumo ya kutoa takbira. Takbira ina mifumo mingi tofauti. Ina mifumo mingi tofauti na kila madhhabu yako na mfumo wake uliopokea. Na kama gisi tunavyofahamu, hatujapata kuona dalili iliyothibiti kwamba Mtume katufundisha takbira ya Idi ni hivi, bali ni kilichokuwa cha muhimu tumehimizwa kumtukuza Allah kwa sana kunako hizo siku za Idi. Kwa hiyo katika masala kumtukuza Allah kupo mfano tofauti, kupo mifumo tofauti ambayo imepokelewa kama sahaba, hata kwenye madhhabu tofauti, mifumo ipo tofauti. Kuna wengine wanaongeza, kuna wenye wanaongezea Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira kuendelea hadi mwisho. Kuna wengine hawaongezi, kuna wengine wanaongeza hata salatu ala nabi kama vile madhhabu ya Imam Shafi'i. Yote haya al-amru wasi', mambo ni yapo huu yapo mapana, huyu asimlaumu huyu asimlaumu huyu. Hii ni khilafu ambayo haina madhara yoyote, na Allah ndiye mjuzi zaidi katika masala haya. Huyo ilikuwa ni ufupisho wa masala haya, ahkam za kuhusikana na salatul Eid, pasina kusahau watu kupongezana katika sikukuu hiyo ya Eid. Ni mambo mema, ni mambo mazuri. Ukamwambia ndugu yako taqabbalallahu minna wa minkum, Allah tukubalie sisi nanyi pia akukubalieni. Na wala Ikiwa kwamba vile wewe utamuona ndugu yako ukamwambia Allah tukubalie amali zetu katika akwali hizo za mapongezi pongezi, la basa, hakuna tatizo. Na ambaye hatosema kitu, hatomwambia mwenzake kitu chochote akaacha hivyo hivyo, kadhalika hamna kosa lolote. Anaweza akaja mtu akajiuliza, vipi kila baada ya takbira kuna dua yoyote ya kuombwa au kuna dhikri yoyote ambayo yanayosemwa? Sahihi ni kwamba hakuna dhikri au hakuna hadithi ambayo inaweza kuwa imethibiti ya kutuonesha kwamba Mtume ametufundisha kila baada ya takbira sema hivi, kila baada ya takbira sema hivi, la. Lakini imethibiti kwa masahaba kwamba kila baada ya takbir, kama vile Ibn Mas'udi kila baada ya takbir alikuwa akimhimidi Allah, akimsifu Allah, akimsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Sheikh Al-Albani akasema hiyo athari kwani hasan, ni nzuri, inakubalika yani. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa nahnu naqul, nasi tunasema hivi, al-amru fi hadha wasi', haya masala yapo mapana, yapo ni mapana. In dhakara dhikran fahuwa ala khairin, ikiwa mtu atataja dhikri yoyote basi ni khairi. Wa in kabbara biduni dhikrin fahuwa ala khairin, na mtu ukitoa zile takbira bila kuleta dhikri aina yoyote pia ni khairi juu ya khairi. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Ash-Sharhu Al-Mumti', kitabu cha 5 ukurasa wa 174. Ama masala ambayo tumeyagusia tu kidogo, kuinua mikono kwenye kila takbira, kila takbira unainua mikono, ni kwamba wanazuoni wanatuambia hakuna hadithi sahihi ya kwamba mtume amekuwa anafanya hicho kitu, ya kuonyesha kwamba mtume alayhi salatu alikuwa anainua mikono wala alikuwa hainui mikono. Hakuna hadithi iliyokuwa sahihi. Na haya ni madhhabu ya Malikia. Haya ni madhhabu ya Malikia. Ama madhhabu ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanaona kwamba vile kila takbira mikono inainuliwa, kwamba hilo pia limethibiti kwa Abdullah ibn Umar na haiwezekani azungumze masala kama hayo kwa ijtihada yake. Kwa hiyo wakawa wameona kwamba vile mikono inainuliwa. Kwa hiyo ni masala ambayo yako na khilafu, Allahu aalam. Ama mtu ambaye amepitwa na swala ya Eid anafanyaje? Alipe ama asilipi? Imethibiti katika athari za masahaba kama vile Ibn Mas'udi alisema, man fatahu al-Eid ma'a al-imami falyusalli arba, ambaye atakayepitwa sala ya Eid pamoja na imamu basi asali rakaa nne. Asali rakaa nne. Ameipokea Said ibn Mansur, Al-Hafidh ibn Hajar akaisahihisha. Kitazama kwenye Fathul Bari mujaladi wa pili ukurasa wa 475. Na Anas ibn Malik radhiallahu anhu ameamrisha aliamrisha watu wake wa nyumbani kwake, watoto zake wakasali sala ya Eid kama jinsi ilivyosaliwa, kama jinsi ilivyosaliwa hapo na wakati alikuwa amechelewa. Na kwenye riwaya Imam al-Baihaqi amesema kana Anas idha fatahu al-Eid ma'a al-imam jamaa ahlahu fasalla bihi mithla salati al-imam fi al-Eid. Anas alikuwa akipitwa na sala ya Eid, basi anawakusanya watu wake anawasalisha mfano wa sala ya imamu kwenye sala ya Eid. Hizo athara amezileta Imamu al-Bukhari taaliq, lakini Ibn Abi Shaiba akawa amezifanyia wasli, akaziunganisha zikawa na sanadi iliyokamilika. Katika kukusanya hizi athar za kutuonesha kwamba vile kule mwanzo anatuambia ambaye atakayepitwa sala asali rakaa 4, hapa napo anatosha kwamba vile amesali rakaa 2 kama jinsi imamu alivyosali. Katika kuzifanyia jamu, Ishaq akasema rahimahullah, in sallaha fil jamaa farakataini wa illa fa arba, ikiwa kwamba vile watu watapitwa sala ya Eid ikabidi wailipe hali ya kuwa wakiwa ni jamaa, wakiwa kwa pamoja, Basi watasali rakaa mbili, na kama atakuwa ni mtu mmoja peke yake, basi atasali rakaa nne. Kwa kumalizia, watu tunapomaliza kusali tu tunakaa na utulivu, tufate khutbatul Eid, tupate faida, tupate ulainisho wa moyo, huenda tukanufaika yale ambayo atakayotufaa baadaye na kadhalika. Jambo lingine ni kwamba khutba ya Eid ni kama khutba zingine, inafunguliwa kwa kumhimidi Allah na kumsifu. Ama yale ya kuanza khutba ya Eid na takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, makabara almukabbiruna, hayajathibiti kwenye hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayajathibiti. Na kadhalika hatusemi kwamba ni bida, hayajathibiti na wala hatusemi kwamba ni bida, lakini watu wasidumu nayo, wasizoee kudumu nayo mpaka watu wengine au kizazi kingine kikaja kuona kwamba hii ndiyo sunna, watu wakaja kuona kwamba hii ndiyo sunna. Huyo ni ufupisho tu wa masala haya ambayo tulipenda labda tuweze kuyakumbushia, maana masala ya Eid ni mapana, tuweze tukayazungumza yote tukayamaliza. Ama kwa faida zaidi tu, anayetaka kufaidika mengi zaidi arejelee kitabu Sahihu Fiqhi Sunna wa Adillatuhu wa Tawdihu Madhahib al-A'imma. Mtu arejelee hicho kitabu kwa ajili ya faida nyingi zaidi, ambacho ni kitabu kimeandikwa na Kamalu Ibn Sayyid Salim. Kadhalika tembelea kitabu Tamamul Minna fi Fiqhi al-Kitabi wa Sahihi Sunna ambacho kimeandikwa na Abu Abdirrahman Adil ibn Yusufu Al-Azzazi, pamoja na kitabu Fathul Bar ya Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani, pamoja na kitabu Ash-Sharhu Al-Mumti' cha Sheikh Ibn Uthaymeen. Utapata faida kunako masala ya salatu al-Eid, bila kusahau kitabu Tamamul Minna cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Tunamwomba Allah aturuzuku mwisho mwema, tunamwomba Allah atujalie tuwe watu wenye matendo yaliyokuwa mazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad